Ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Waziri Mkuu wa Israeli Naftali Bennett amekutana kwenye mazungumzo ya saa 3 na Rais wa Urusi Vladimir Putin Moscow, Urusi, katika harakati za kutatua mzozo wa Urusi na Ukraine. Mazungumzo hayo yamepewa baraka na utawala wa Marekani. Mazungumzo hayo ya kidiplomasia yamesimamiwa pia na Ujerumani na Ufaransa kwa lengo la kufanikisha kumaliza mzozo wa Ukraine na Urusi. Bennett pia amezungumza na rais wa Ukraine Zelensky baada ya mazungumzo yake na Putin. Urusi na Ukraine zinatarajiwa pia kukutana tena kesho Jumatatu kwa ajili ya mazungumzo kwa mara ya tatu kuhusu kumaliza mzozo kati yao kwa njia ya amani. Afisa mmoja wa Ukraine ambaye ni miongoni mwa wanaohusika na upatanisho huo amethibitisha tayari Ukraine na Urusi zimefanya mazungumzo mara mbili kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo, lakini mazungumzo hayo hayakuonekana kuzaa matunda, na sasa yanafanyika mazungumzo mengine tofauti tofauti kama haya ili kuhakikisha kwamba mzozo huu unakamilika na kufika mwisho. Katika hotuba kwenye runinga mnamo Jumamosi usiku, rais wa Ukraine alitoa wito kwa watu wake waliokuwa kwenye maeneo yaliyokaliwa na wanajeshi wa Urusi kuendelea kupambana, na akasema lazima wa Ukraine wapambane kuondoa uovu wa Urusi katika miji yao, akitoa ahadi ya kuijenga upya taifa hilo. Lakini rais huyo Jumapili amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Marekani. Lakini rais wa Ukraine Jumapili amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Marekani Joe Biden na wamejadili masuala mbalimbali ikiwemo msaada wa kifedha pamoja na vikwazo zaidi dhidi ya Urusi katika kipindi hichi ambacho taifa lake linakabiliwa na ongezeko la mashambulizi. Wakati huo, waziri mkuu wa Israeli Naftali Bennett amekutana na kansela wa Ujerumani mjini Berlin kwa lengo la kumpa taarifa mazungumzo yake aliyofanya na Putin, lakini pia amefanya mazungumzo na rais wa Ukraine. Msemaji wa serikali ya Ujerumani amesema wamekubaliana kuwa mawasiliano ya karibu yawepo kwa lengo la kubwa la kuhakikisha wanamaliza vita vya Ukraine haraka iwezekanavyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya siku ya Jumamosi ya kwamba nchi yote itakayochukua hatua ya kuifunga anga ya Ukraine itazingatiwa na Moscow ama Urusi ya kwamba imeingia kwenye mzozo huo. Kiongozi wa Ukraine amezitaka nchi za Magharibi kuunga mkono hatua ya kuifunga anga yake ili kumuunga mkono katika nchi yake inayoshambuliwa na Urusi, lakini washirika wake hadi sasa wamepinga hatua hiyo, wakihofia kuwa itazidisha vita na Urusi yenye silaha za nyuklia.